Vizuri sana. Basi somo letu usiku wa leo linaitwa wakati wa kufunguliwa mbingu. Wakati wako wa kufunguliwa mbingu. Wakati wako wa kufunguliwa mbingu. Tutasoma Biblia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 51 tutasoma mpaka mstari wa 60. Biblia inasema, enyi wenye shingo gumu, labda tunaweza tukaanzia 51 ndio. Enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Wao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka. Tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Labda tusome tena nyuma kidogo ili kuwapa picha nzuri wale ambao wanatufuatilia.
Amen.
Hii ilikuwa ni wakati ambapo Stefano alikuwa ametoka na kuanza kuhubiri neno la Mungu, na umati mkubwa sana ulianza kumfuata, na hata Wayahudi walipojaribu kushindana naye hawakuweza kushindana na yule Roho Mtakatifu aliyekuwa akisema naye. Hawakuweza kushindana na hekima ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Stefano. Kwa hiyo akawa amehojiana nao na kuwa amewashinda kabisa. Matokeo yake wakakasirika, na walipokuwa wamekasirika basi wakaamua kumpiga kwa mawe. Turudi nyuma kidogo ili tuweze kupata picha iliyo nzuri zaidi. Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 kuanzia sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Waiskanderia na la Wakirene na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliposema, tumemsikia mtu huyu Akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimama mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno yaliyo ya kukufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka tu kukuambia kwamba mahali hapa tunaona mbingu zikifunguka, lakini neno la Mungu linatufundisha ni wakati gani ambapo mbingu huwa zinatufungukia. Kuna watu wanadhani kwamba mbingu huwa zinafunguka wakati ambapo kuna amani, wakati ambapo kuna usalama, wakati ambapo kila kitu kiko shwari.
Amen.
Wakati ambapo kila kitu kiko shwari, wala umuhitaji Mungu, kila kitu unaona kiko sawa. Lakini wakati ambapo mbingu huwa zinafunguka ni wakati ambapo kila kitu kimekwama, kila kitu kimegoma, kila kitu ni kama kwamba kimeshindikana. Tunamwona hapa Stefano baada ya kusimama katika Israeli na akaanza kulinena neno la Bwana kwa ujasiri, akimhubiri Kristo jinsi ambavyo alijaribu kuthibitisha kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu ama mtiwa mafuta wa Bwana aliyekuwa ametabiriwa kuja.
Amen. Amen.
Sasa Biblia inasema akawaeleza jinsi ambavyo wamekuwa wakiwaua manabii, akashindana nao na wakainuka watu kutoka katika sinagogi la Mahuru, lilikuwa linaitwa sinagogi la Mahuru, ana sinagogi la Wakilene na sinagogi la Waiskanderia, wakaja wakajadiliana naye. Lakini Biblia inasema hawakuweza kushindana na ile hekima iliyokuwemo ndani ya Stefano.
Amen.
Hawakuweza kushindana na ile hekima ambayo ilikuwa ndani ya Stefano, ile neema iliyotembea naye. Kwa hivyo akaongea nao akawashinda, na alipokuwa amewashinda wakakasirika, na alipokasirika wakazusha uongo, wakaanza kusema kwamba huyu mtu tumesikia anamtukana Musa na Mungu. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kunena vibaya kinyume cha Musa ama kunena vibaya kinyume cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa wana wa Israeli ungeweza kupata matatizo makubwa sana, kwa sababu Musa walimchukulia kama nabii wa Mungu. Waliweza kumwona Mungu wakati wa Musa katika nyakati ngumu, katika nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwao. Waliweza kumwona Mungu akimtumia Musa toka pale ambapo aliweza kuwatoa katika nchi ya utumwa kule Misri, na hatimaye akawaleta mpaka kuwavusha mto, mpaka kuwakaribisha mahali ambapo wangevuka mto, na hatimaye Joshua aliwavusha mto.
Amen.
Lakini jambo la msingi ni kwamba aliwatoa katika nchi ambayo walikuwa wamegandamizwa na Farao katika nchi ya Misri, wakakaa zaidi ya miaka 400, walikaa huko kama miaka 430. Na ni mapema sana wakati Yusufu alikufa, Biblia inasema akainuka Farao yule asiyemjua Yusufu, na hivyo akaanza kuwatumikisha wana wa Israeli, wakateseka, wakapata wakati mgumu sana.
Amina.
Biblia inasema waliweza kupewa kazi ya kutengeneza matofali. Mwanzoni walikuwa wanapewa nyasi za kutengenezea matofali ama vifaa, material ya kutengenezea matofali, lakini alipoinuka yule Farao asiyemjua Yusufu, basi akaongeza mateso. Akawa maana mafarao wengi walipita pale miaka 400, na maana hata kama mtu angetawala miaka 50 60, basi walipita mafarao kadhaa. Kwa hiyo hata waliokuja baadaye walikuwa hawajui chochote cha Yusufu, hawajui chochote cha ndoto alizozitafsiri kwa mfalme. Kwa hiyo walikuwa hawajui lolote. Biblia inasema ya kwamba alipoinuka yule Farao Akazidisha mateso. Kwa hiyo akawaambia, matofali mtafyatua, halafu hatutawapa hata nyasi za kutengenezea, kwa sababu walianza kulia kuomba eti waende wakamwabudu Mungu, na hivyo mateso yao yakawa makali. Biblia inasema wakamlilia Mungu na kilio chao kikaweza kumfikiria Mungu kule mbinguni, akakumbuka lile agano aliloliweka na baba yao Ibrahimu, na ndipo akaweza kumtuma Musa, na hivyo Musa alivyotumwa akaweza kufaulu kuwatoa katika vita ambao wao wenyewe walikuwa wameshajaribu kujinasua kwa muda, kwa miaka mingi, lakini mafarao wa Misri walikuwa wakiwagandamiza na kuwazuilia na kuhakikisha wanaendelea kuwatumikia kwa miaka mingi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa baada ya hapo Musa akatumwa na Mungu, na alivyofika kwa Farao, Farao alijaribu kuendeleza ubabe wake aliyokuwa ameuzoea, lakini hakuweza kufaulu. Na Mungu akamtuma Musa akiwa amempa neema isiyokuwa ya kawaida ya kufanya ishara, miujiza na maajabu. Alipofika kwa Farao, alikuwa amepewa fimbo ya maajabu, alikuwa amepewa fimbo ya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Na Mungu alikuwa amemwonyesha mfano alipokutana naye, alimwambia kwamba nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu kwa sababu ninawahitaji ili waende wakanitumikie. Farao Mungu alijua kwamba Farao asingekubali kwa urahisi, kwa sababu alikuwa akizungukwa na wachawi, alikuwa akizungukwa na watu mbalimbali, wachawi wa Misri ambao walimfanya Farao aweze kuwa na kiburi kikubwa. Na hivyo Mungu akamwambia Musa, kwa Musa akakataa akasema, mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi nina kigugumizi, hata siwezi kusema vizuri. Biblia inasema Mungu akamwambia kwamba una nini mkononi mwako?
Amen.
Akasema nina fimbo. Akamwambia tupe chini. Akaitupa chini, na alipoitupa chini ile fimbo ikageuka kuwa nyoka, na Musa akakimbia akapiga mayowe. Fimbo yake mwenyewe ikamwogopesha kwa sababu limegeuka kuwa joka kubwa. Na Mungu akamwambia nenda akamshike yule nyoka mkia wake. Alivyoshika tu ule mkia, yule nyoka, lile joka likageuka ikawa fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akamwambia tena, huo ni muujiza wa kwanza, lakini akamwambia weka mkono wako kifuani. Akaweka mkono wake kifuani, akamwambia utoe. Alivyotoa namna hii, mkono wote umejaa ukoma kila mahali, yani ni mafuta, ni umeraruka kila mahali. Akaogopa sana, akamwambia rudisha kifuani, akaweka kifuani, toa tena, akaangalia naye mkono umerudia vizuri. Hivyo akampa mambo, silaha mbalimbali za kufanya miujiza kwa Farao, ili Farao hatimaye aweze kujua ya kwamba yuko Mungu mkuu ambaye anatawala dunia yote na hawezi kushindana naye. Yamkini ni lazima ampe ruhusa ili aweze kuondoka, na ndivyo ilivyofanyika.
Amen.
Na alivyofika kwa Farao alifanya hivyo. Wale wachawi wa Farao nao wakafanya miujiza hivyo hivyo, walikuwa na fimbo zao, wao nao wakazitupa chini zile fimbo, vikageuka kuwa vijoka vidogo vidogo. Lakini lile joka la Musa lililotokana ile fimbo ya Musa, kwa sababu lilikuwa ni kubwa, likawameza wale nyoka wengine wote. Yani zile fimbo za wale wa Misri, wale wachawi wote, lile joka la Musa likameza, na hatimaye akashika ile fimbo ikageuka, akashika ile nyoka ikageuka kuwa fimbo mbele ya Farao. Farao akajaribu kuogopa kidogo, na Mungu aliendelea kumtumia kwa ishara, miujiza na maajabu mpaka dakika ya mwisho. Mungu alipowapiga pigo la mwisho, alipompiga mzaliwa wa kwanza wa Farao, na akapiga wazaliwa wote wa kwanza katika Misri, wa wanadamu na wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ina maana kama kulikuwa labda na mnyama fulani, kulikuwa labda kulikuwa na mnyama fulani hivi ni paka yule mzaliwa wa kwanza alikufa. Kulikuwa na panya mzaliwa wa kwanza alikufa.
Amen.
Kwa hiyo walishangaa, mtu unaamka kesho, si unajua panya huwa wanajificha ficha ndani mle. Unashangaa panya wamekufa, lakini ni wale wale wazaliwa wa kwanza wale. Kama kulikuwa na familia 3 4 za panya ndani, basi wale panya wote wamekufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, basi Musa akatumiwa na Mungu kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu na kila mahali. Na Biblia inasema ya kwamba hatimaye Farao aliweza kusalimu amri pale wazaliwa wote wa kwanza walipokuwa wamepigwa, basi aliwaachia wana wa Israeli waondoke, na Mungu akamtumia Musa tena. Walipofika katika bahari ya Shamu, Biblia inasema walikuta bahari imefurika, imejaa maji.
Amen.
Na alipokuta imefurika bahari, kila mahali kuna maji na hamwezi kupita. Sasa Mungu akamtumia Musa tena kuigawa bahari ya Shamu, na wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari ya Shamu. Na Wamisri walipojaribu kupita, Biblia inasema walitoswa baharini, wakafa vibaya sana. Na siku ya kesho Biblia inasema waliona mili ikielea juu ya maji, na Israeli wote wakatoka ng'ambo ya pili wakiongozwa na Miriam, akapiga tarumbeta. Biblia inasema kwamba wakiimba wana Israeli kwa matari na kucheza, na Miriam dada yake na Musa na Haruni akawaongoza kwa nyimbo nzuri, na hivyo waliweza kumheshimu sana wana wa Israeli huyu Musa. Sasa ungenena vibaya juu ya Musa, ulikuwa unajitafutia matatizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Stefano alipowashinda wakatafuta maneno ya uongo. Biblia inasema wakaanza kumshtaki wakisema ya kwamba tumemuona mtu huyu, tumemsikia akimtukana Musa na nani? Na Mungu. Unaona maneno ya uchonganishi.
Ya uchonganishi. Amen.
Maneno ya uchonganishi. Tumemsikia anamtukana Musa na Mungu. Ni kama leo mtu anasema tumesikia anamtukana mtu rais. Unaona anaonekana ni mkorofi.
Yes.
Anaweza akawekwa ndani mara moja kwa sababu sasa wewe unamtukanaje rais? Tumesikia anamtukana Musa na nani? Na Mungu. Basi na tena tumesikia sio tu anamtukana Musa na Mungu, akasema tena tumemsikia anasema ya kwamba yuko mtu mmoja Yesu ambaye atapaharibu mahali hapa. Sasa kesi ile ikawa ni ngumu sana, na jambo lile ikabidi lifike kwa kuhani mkuu wakati ule.
Amen.
Kuhani mkuu ndio akamuuliza, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Ndipo Stefano akaanza kujitetea. Ameongea mambo mengi sana, hatuwezi kuyasoma.
Amen.
Ameongea hapo kutokea hapo mstari wa kwanza B, ameeleza mpaka mstari ule wa ngapi? Mstari wa 44, labda tusome hapo. Biblia inasema ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, iliyokuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa, yani ni Mungu ndo alisema na Musa ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliyouona, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika miliki ya mataifa yale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani, lakini Sulemani alimjengea nyumba. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi ni pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayo nijengea, asema Bwana? Ni nyumba gani mtakayo nijengea, asema Bwana? Au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki. Yesu Kristo anaitwa pia, jina lake jingine anaitwa mwenye haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti, yaani mmemsaliti Yesu, mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nanyi ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiishike. Yaani hata huyo Musa mnayemtetea aliwaletea torati, lakini hamkuishika.
Basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Yaani amewashinda na amewaeleza ukweli. Watu wengi hawapendi kueleza ukweli, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, mtu akijaa Roho Mtakatifu hata ukimsagia meno basi unakuwa unajidanganya, usidhani kama utamtisha. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, ambaye baadaye alikuja kuwa mtume Paulo. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona mpendwa msikilizaji wangu, baada ya Stefano kuhojiana nao, Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nitawaletea msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye hata mkiwekwa kwenye magereza, mkiwekwa kwenye mabaraza, msifikiri fikiri mtakachojibu au mtakavyojitetea, bali huyo Roho wa Bwana atakuwa akisema nanyi ndani yenu, yani bila kupanga. Kwa hiyo Stefano hapa amewashushia ushahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hawakuweza kupangua huo ushahidi. Matokeo yake wakakasirika, wakaanza uongo, wakisema huyu tumemsikia anamtukana Mungu na Musa, lakini tena tumemsikia ya kwamba yuko mtu mmoja Yesu atabaharibu mahali hapa. Sasa baadaye akamwambia, ninyi watu toka enzi za baba yenu, ni nabii yupi ambaye alikuja kwenu na baba zenu wakamkubali?
Amen.
Bali kinyume chake waliweza kuwaua, waliweza kuwasaliti, waliweza kuwapiga kwa mawe. Sasa ninyi ndio mmekuwa mmefanya uovu wa hali ya juu, kwa sababu mmemuua yule mwenye haki. Nyinyi, yule aliyetabiriwa kwamba angekuja ni Yesu, nyinyi ndio mmekuwa wasaliti wake na mmemuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Biblia inasema akawaambia, enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo yenu, tangu lini mtaacha kushindana na Roho wa Mungu?
Amen.
Na wakakasirika. Biblia inasema wakasikiliza mpaka hapo, wakamsagia meno, wakamfata, wamekubali sasa kumpiga, wakatoa mavazi yao, wakaweka miguuni kwa kijana mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli huyo ambaye baadaye anakuja anakutana na Yesu, anaokoka, baadaye anaitwa Paulo mtume. Alikuwepo wakati Stefano anakufa, na alikuwa tu ni kijana. Wakaweka mikono, wakaweka nguo zao miguuni pa Sauli, wakamrukia kwa nia moja, wakampiga kwa mawe. Lakini kabla hajampiga, Biblia inasema Stefano akainua macho yake kuangalia juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, huenda unapitia wakati kama aliyopitia Stefano. Unahubiri injili vizuri, unawaambia watu maneno ambayo ni mazuri, lakini matokeo yake unajikuta wale watu wanakukasirikia na hatimaye wanakusagia meno na wanapanga kukuangamiza. Usiogope kwa namna yoyote. Stefano hakuogopa, lakini alichokifanya, Biblia inasema akainua macho yake juu, akaangalia juu, na kilichotokea, Biblia inasema akaona mbingu zimefunguka. Na ndio maana neno letu la leo tunasema wakati wako wa kufungukiwa na mbingu ni wakati ambapo wanadamu wote wamekugeuka.
Amen.
Kundi lote la hao watu walikuwa wamemgeuka Stefano kwa sababu alikuwa anawaambia ukweli. Wakati ambapo nasema ukweli, wakati ambapo nafanya mambo ya ukweli, hata ofisini kwako utaona watu wanakugeuka, kwa sababu watu wengi wanapenda mambo ya uongo.
Amen.
Katika Isaya Biblia inasema wana wa Israeli walimwambia Isaya kwamba Na manabii wengine waliwaambia kwamba tabirini maneno ya uongo, hubirini maneno ya danganyayo, tukamkomeshe mtakatifu wa Israeli. Watu wengi wanapenda uongo, watu wengi wanapenda faraja.
Amen.
Hata kama anafanya vibaya, ukimwambia acha kufanya hivi, anakasirika. Sasa hawa watu wote wamemgeuka Stefano na wamekusudia kumpiga kwa mawe, lakini Biblia inasema Stefano hakukimbia, Stefano hakumuita mama. Kuna watu ambao akiwa katika hali mbaya, labda gari linayumba huku na kule kama linataka kuanguka, utasikia anaita mama we, anaanza kumuita mama. Na mama wakati mwingine kama mamangu labda ashafariki hivi, sasa unamuita mama, atatokea wapi?
Hamna.
Au hata kama yuko mzima, yuko wapi yuko Kaisho,
Ya. Au kule Karagwe ndani kabisa kabisa kule.
au kule Karagwe mbali kwa undani kabisa, si kwa kina Tibesigwa hapa, ama yuko Fort Koma, ama yuko wapi, yuko Tunduma, yuko wapi Zambia huko.
Amen. Hamna.
Sasa unamuita mama, mama hawezi kukusaidia. Biblia inasema ya kwamba Stefano akayainua macho yake juu. Ni wakati ambapo unapopambana na nyakati ngumu, unapopambana na majaribu, unapopambana na upepo mkali, unakuzuia maisha yako, unaishi mpaka unatamani ya kwamba aheri usingeweza kuzaliwa, aheri hata ungekunywa sumu ufe, aheri hata ungeweza kujichoma kisu ama kujipiga risasi uondoke.
Amen.
Wakati huo sio wakati wa kujipiga risasi, wakati huo sio wakati wa kujichoma kisu, wakati huo ni wakati wa kuyainua macho yako juu, kwa sababu watakatifu waliotutangulia, kama wewe umeokolewa, umefanyika kuwa mtakatifu wa Mungu, basi tumaini lako ni kwa Bwana. Daudi wakati wote Biblia inasema aliyainua macho yake, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, maana msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, yeye ambaye huishika kweli milele, yeye ambaye hasemi uongo kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema Stefano akayainua macho yake juu. Zaburi sura ya 121, Zaburi sura ya 121, Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima.
Amen.
Daudi alikuwa ameexperience kutembea na Mungu, alikuwa ameexperience maisha ya kumjua Mungu, na wakati wote ambapo alikuwa katika wakati mgumu, hakuwa na wakati wa kulalamika, maana alijua wakati huo ni wakati ambapo mbingu zake ndipo zinapofunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Stefano hakuwa na msaada wa namna yoyote. Watu wote wamegeuka.
Amen.
Hata yale aliyokuwa anayasema sasa hawayasemi kwa uhakika, wanasema kwa uongo. Wanasema tumemsikia mtu huyu akimtukana Musa na Mungu. Hakufaa kutukana. Tumesoma kila kitu alichosema.
Amen.
Hakuna mahali ambapo alimtukana Musa na Mungu, lakini anasema tumesikia tena anamnena mtu mmoja anaitwa Yesu, eti amesema atabaharibu mahali hapa. Sasa huyu mtu ni wa ajabu sana. Sasa yeye naye anaona alikuwa Stefano alikuwa amejaa neno la Mungu.
Amen.
Alijua jinsi ambavyo watakatifu waliotutangulia walipokuwa katika mazingira magumu walitegemea mbingu peke yake, walimtegemea Mungu aliye hai. Kwa hiyo kazi yao
Amen.